Kwingineko, mtazamaji, chifu mmoja kutoka eneo la Narok ya Kusini amekamatwa baada ya kudaiwa kuruhusu watoto wake kukeketwa pamoja na watoto wa jirani yake. Lekishon Mariaso alikamatwa nyumbani kwake eneo la Majimoto pale afisa wa utawala walipoivamia nyumba yake. Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Ni sherehe ya ukeketaji iliyofupishwa baada ya polisi wa eneo la Majimoto kaunti ya Narok kufahamishwa kuhusu shughuli hiyo. Inadaiwa kuwa chifu wa eneo hilo aliwalazimisha watoto wake wa kike kukeketwa pamoja na watoto wa jirani yake. Majirani wa eneo hilo walipogundua, waliwaarifu polisi, lakini watoto hao walikuwa wameshakeketwa.
Afisa wa serikali, iwe ni mwalimu, iwe ni chief, wote wawe wanasaidia watoto kuwaokoa na kuelimisha hata community, jamii wajue kwamba mila zingine mbaya zimepitwa na wakati.
Watoto hao kati ya miaka 14 na 16 walipelekwa kwenye hospitali ya rufaa kwa matibabu baada ya kupatikana wakiwa hali mahututi. Chifu huyo pamoja na walioshirikiana naye wamekamatwa kusubiri uchunguzi wa kina. Haya yanajiri siku chache baada ya mtoto wa miaka 13 kuvuja damu hadi kufariki baada ya kukeketwa, kisa kilichomfanya mwenyekiti wa bodi ya kupigana dhidi ya ukeketaji Bi Lina JB Kilimo kububujikwa na machozi nje ya mahakama ya Kajiado. Ni kisa kilichofanya kina mama kutoka eneo la Kajiado kuandamana nje ya mahakama hiyo ili kufuatilia kesi ya msichana huyo aliyeaga dunia. Saida Swaleh, KTN Leo.